Ndugu msikilizaji, ni kukaribisha tena kwenye kigongo kipya kinachokwenda kwa jina la Isabella. Kama ndo kwanza unajiunga nami katika chaneli hii, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia simulizi zetu kila zitakapowekwa hewani. Bila kusahau nambari za mtunzi wetu ni 0710144374. Ni mimi Madam Grace, karibu tuendelee kujifunza kuburudika pamoja kwenye kisa hiki cha kusisimua. Ilikuwa ni kwenye nyumba moja aliyeishi baba mmoja, mama pamoja na mabinti watatu. Isabella na Lucy ni watoto wa ile familia, lakini Naira alikuwa ni mtoto ambaye aliokotwa mtaani. Alisaidiwa na Mr. Siro ambaye alimuonea huruma kwa maisha aliyokuwa akiyaishi. Mr. Siro aliamua kuishi na yule binti tangu akiwa mdogo. Aliamua kumfanya kama mmoja ya familia yake. Lakini hilo swala lilikuwa ni baya sana kwa yule mama. Hakupenda wala hakuvutiwa na kile kitendo. Wivu, vita vya hapa na pale vilikuwa vikiendelea kila siku ndani ya ile nyumba. Ukizingatia kwamba Naila alikuwa ni binti mrembo sana. Alikuwa ni binti mwenye mvuto kupita kiasi. Hii ilipelekea hata wakati mwingine yule mama aliponunua zawadi, Naila alipewa kidogo sana. Alipewa vitu vidogo vidogo. Hakuwa mtoto wa damu wa ile familia, lakini alivumilia. Maisha yaliendelea, maisha yalisonga mbele, na siku zote ni lazima tu maisha yaendelee, haijalishi unapitia magumu ama mazuri. Lucy alikuwa akimpenda sana Naila kwa sababu hakuona baya lolote kwake, lakini mama yake Sara alimuonya sana juu ya kumsaidia Naira. Hakupenda kile kitendo. Isabella ndo alikuwa kipaumbele. Alishirikiana na mamake bega kwa bega kuhakikisha Naira hapumui, hahemi, kila muda ajisikie kama anakabwa fulani hivi. Baada ya miaka kadhaa kupita, mama yao aliugua sana. Mama yao aliyejulikana kwa jina la Sara aliugua mno. Mume wake alijitahidi sana kutuma pesa nyingi kumsaidia, kumpeleka hospitali mbalimbali, lakini ilishindikana. Na baada ya yule mama kufariki, Mr. Siro hakutaka kuoa mwanamke mwingine kabisa. Aliamua kuishi na mabinti zake licha ya kwamba walikuwa washakuwa wakubwa. Lakini tayari kabla ya ule umauti wa yule mama alishatangaza roho ya kutokumpenda Naira. Isabella alihakikisha hilo swala linatimia. Alihakikisha anamfanya Naila asiheme, asikae kwa raha, asiwe na ahueni. Maisha magumu, manyanyaso yaliendelea kama kawaida. Kazi zote za ndani alikuwa akizifanya yeye. Kila kitu, kila jukumu ambalo alitakiwa kulifanya akiwa na wenzake alifanya yeye mwenyewe. Manyanyaso yalikuwa ni makubwa sana. Manyanyaso yalizidi. Naira ni mtu pekee anayetusimulia simulizi hii ya kusisimua. Ni mtu ambaye ameamua kuungana na sisi kutushirikisha hiki kisa chake kizuri kabisa na murua. Ni matumaini yangu ndugu msikilizaji utasikiliza vizuri kabisa na kuna kitu utajifunza kwenye haya maisha ya kawaida. Naira anasema, Mr. Siro aliniokota kama mtoto wa mtaani nikiwa na umri wa miaka 12. Amenilea nyumbani kwake mpaka sasa nina miaka 23. Ni miaka 11 sasa tangu waliponiokota. Maisha yangu hayakuwa mazuri nikiwa nyumbani kwake. Ukizingatia manyanyaso niliyokuwa nikipewa, ninatengwa na vitu vingine vingi vilivyokuwa vikiendelea. Lakini sikuweza kwenda popote. Nilivumilia yale maisha. Nilijua wazi maisha mtaani ni magumu kupitiliza kuliko haya ninayoyaishi. Ni maisha ambayo yanahitaji kupata msamaria mwema ili uweze kula, uweze kusurvive kwa namna moja ama nyingine. Na sasa nimeshakuwa mkubwa, binti mkubwa kabisa. Nisingeweza kwenda kuishi tena yale maisha. Nilishabadilishwa tayari na Mr. Siro. Nishakuwa msichana wa hadhi fulani kwenye haya maisha. Niliona kuishi pamoja na wale mabinti itakuwa afadhali. Lakini hata baada ya mama wao kufariki, maisha yangu yalizidi kuwa magumu. Isabella alikuwa ni mtu ambaye ananisumbua sana. Nilikuwa nikifanya kazi kupitiliza.
Muda wa kupumzika ulikuwa ni mchache sana kuliko kitu cha kawaida. Muda wote niko bize na kazi. Isabella sio mtu kabisa. Sio mtu. Bora hata alipokuwa mama yake akiwa hai kidogo hata nilikuwa napumua. Lakini haya yanayoendelea ni mazito kwangu. Maisha yangu yalianza kama hivi. Safari yangu ilikuwa kama hivi. Mr. Siro aliniokota nikiwa kwenye mazingira magumu sana. Aliamua kunisaidia na kunifanya kuwa mtoto wake. Nilipofika nyumbani kwake sikutaka kuwa kimbelembele. Niliwakuta kuna watoto wengine tayari, Isabella na Lucy. Nikatambulishwa pale ndani kama na mimi nikiwa mmoja wa ile familia, nikiwa binti watatu kwao. Nilifurahia sana yale maisha. Hata chumba tulichokuwa tukilala kilikuwa kizuri na tunalala pamoja. Siku iliyofuata, Mr. Siro na mke wake walinichukua na kunipeleka kwenda kununua mahitaji mbalimbali, nguo na vitu vingine ambavyo vingeweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Walinifanyia hivyo kwa upendo mkubwa sana. Hata mimi nilifurahia na kujiona kama nimeshapata wazazi wapya, wazazi wa maisha yangu, na maisha yangu yatakuwa bora zaidi. Waliniuliza kuhusu masomo, nilikuwa nina elimu ya kidato cha pili. Hivyo wakaamua kuniendeleza kimasomo mpaka nilipomaliza kidato cha nne pale pale ndani. Mwanzo wa chuki, mwanzo wa uhasama ulianza pale tu matokeo yangu ya kidato cha nne yalipotoka. Mimi pamoja na wale mabinti wengine tulikuwa tukisoma pamoja. Lakini matokeo yalipotoka, mimi niliweza kufaulu vizuri sana kuliko wenzangu. Ile siku sitasahau kabisa. Siku hiyo matokeo yalipoweza kutoka, wazazi wetu waliangalia. Waligundua kwamba mimi nimefaulu vizuri sana kuliko wenzangu. Ndipo maswali yalipoanza. Naira, nakuomba chumbani mara moja. Aliniita yule mama. Aliniita nikiwa sielewi ananiitia nini. Na nilipofika nilimkuta Isabella na Lucy wakiwa chumbani tayari. Sikutaka kukaa kitandani. Nilitakiwa kujibu maswali ya yale mashtaka niliyokuwa ninayapewa pale pale nikiwa nimesimama. Naila, wewe ni mbinafsi sana. Wewe ni mbinafsi, si ndio? Nilishangaa sana kuulizwa swali kama lile wakati ule. Hayakuwa maisha yangu. Sikuwa na ile tabia kabisa ya kuwa mbinafsi. Hapana mama, wewe ni mbinafsi Naira. Tumeligundua hilo. Imekuwaje umefaulu kwa namna hiyo, umefaulu vizuri kuliko wenzako? Eh? Na mlikuwa mkisoma wote hapa ndani. Umeanza kuwaonea wivu wenzako, si ndio? Kwamba wana kila kitu. Kwa hiyo umeamua ufaulu peke yako. Sikia we mtoto, sisi tumekusaidia tu hapa. Wala wewe sio ndugu yetu. Kama umeamua kuleta ubinafsi wako hapa, haya maisha yatakushinda. Hautaweza kuishi vizuri humu ndani. Lakini mama, mimi sikuwa mbinafsi. Ni Isabella na Lucy ndio walikuwa wakinitenga kipindi tunasoma. Walikuwa wakijitenga wanasoma peke yao mama. Sikuamini. Sikuamini kama Isabella angeweza kuungana na mama yake wakati ule. Yeye alikuwa ni chanzo. Kipindi tunasoma anajitenga, akimchukua na mdogo wake Lucy. Lakini wakati huu alinigeuzia kibao. Sikuamini macho yangu. Waliamua kujitetea. Nilionekana mimi ndo mwenye kosa, mimi ndo nilikuwa nawatenga pale ndani. Basi huo ndo ukawa mwanzo wa mimi kuishi vibaya pale ndani. Yule mama aliniambia kwamba pamoja na kufaulu kwangu kote sitaweza kuendelea na masomo kama watoto wake ambavyo hawawezi kuendelea na masomo. Sikuwa na namna ya kufanya. Mimi nilikuwa ni mtoto wa mtaani tu. Nilikuwa ni mtoto niliyekuzwa kwenye ile familia kwa kuonewa huruma. Baada ya yule mama kuondoka pale ndani, nilisikia sonyo zito kutoka kwa Isabella. Aliyefaulu na asiyefaulu wote ni sawa. Sikumuelewa kwa wakati ule Isabella anamaanisha nini. Nilitaka kuzungumza naye na kumuelewesha na kumkumbusha kwamba ni yeye aliyejitenga, sio mimi. Lakini Isabella alisimamia msimamo wake ule ule. Alikana na kusema kwamba mimi ndiye niliyekuwa nawatenga.
Lucy hakuwa na neno lolote la tuhuma mdomoni mwake kuhusu mimi. Hakuongea chochote. Basi pale ndani tulianza kulala kwa tabu sana. Kuna wakati Isabella alinisukuma kwa mguu wake na kuniambia nilale vizuri. Ilikuwa ni kama vita ndani ya kile chumba. Niliwekewa miguu, nikafanyiwa vituko vya kila aina. Niliona isiwe kesi. Niliamua kutafuta namna nyingine ya kuweza kulala vizuri. Siku iliyofuata niliamka asubuhi na mapema. Cha kustaajabisha, nilipowaamsha wenzangu waliendelea kulala. Isabella, Lucy, kumekucha sasa. Tunaenda tukamsaidia mama kazi jikoni. Nilipatwa na jibu ambalo sikuweza kuamini macho yangu. Tuamke? Tuamke kwani sisi ni wafanyakazi wa humu ndani? Nenda kafanye kazi zako. Sikumuelewa Isabella anamaanisha nini. Mpaka pale nilipotoka kwenye kile chumba na kukutana na yule mama akiwa sebleni. Shikamoo mama. Sikuitikiwa. Nilijua labda hajasikia. Shikamoo mama. Kuanzia leo hii ninapoongea, hizi kazi zote za humu ndani ni zako. Nisije kuona unawaamsha watoto wangu kwa namna yoyote ile. Waache wanangu wapumzike. Amka asubuhi na mapema, fanya kazi zako na ukimaliza hakikisha nyumba yote hii ni safi. Pika chai, muandalie kila mtu chai mezani. Hizi ndizo kazi zako kuanzia leo. Nilishtuka sana baada ya kuambiwa yale maneno. Kazi zote za mle ndani tulikuwa tukifanya watu wote. Tulikuwa tukishirikiana mimi pamoja na wale mabinti zake. Lakini safari hii niliambiwa ni kazi zinazonihusu mimi tena, nikiwa peke yangu. Lakini sikuwa na namna yoyote kwa wakati ule. Mimi nilikuwa naishi pale nyumbani. Nilikuwa nalelewa tu. Chochote utakachoniambia nitafanya. Baba alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana. Anatoka asubuhi, anarudi usiku. Nitafanya nini? Ni lazima nifanye tu. Basi siku ya kwanza ile niliamua kufanya zile kazi zote peke yangu. Nilitumia muda mrefu sana kwa sababu nilishazoea kushirikiana na wenzangu kumaliza zile kazi. Nilijikuta hata chai inachelewa kupika. Nashindwa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Yule mama alianza kunisema, unafanya kazi taratibu sana. Lakini nilipomwambia zile kazi tulikuwa tukifanya watu watatu na sasa zimeshakuwa kazi ya mtu mmoja, hakunielewa. Aliniambia nikumbuke kwamba zile kazi zimeshakuwa za kwangu. Nikajua wazi maisha yameshabadilika tayari. Yalianza kuwa magumu kiasi fulani, nikajikaza tu. Nilijikaza. Muda kidogo Lucy alitoka chumbani na kuanza kunisaidia baadhi ya kazi. Alinisaidia mpaka tulipomaliza kazi zote pamoja. Tukiwa tumekaa tunapiga stori za hapa na pale, yule mama alitoka chumbani na kuanza kunifokea kana kwamba kuna kazi nimeacha kuifanya na nimebaki kupiga stori. Mama, kila kitu nimeshamaliza. Nimedeki mama yangu. Hakuna mahali ambapo nimeacha. Zile sehemu zote ulizokuwa unatuasa tusiziache, tuzikazanie, zote nimezifikia mama. Sikuamini kama yule mama angeweza kunirudisha kwenda kudeki tena. Sikuamini. Nilirudia kudeki. Ile nyumba ilikuwa ni kubwa sana kwangu. Ilikuwa ni nyumba kubwa. Lakini nilijitahidi kufanya vile ili niweze tu kupona kwa namna moja ama nyingine. Lucy alichukua chakula na kuniambia nitamkuta chumbani. Nilimuitikia tu na kuendelea na kazi za pale ndani. Nidhani hiyo siku itaisha tu kwa sababu labda ameamka vibaya na vitu vingine vya hapa na pale. Lakini kumbe ilikuwa ndio maisha ambayo yanatakiwa yaendelee pale ndani. Yaani yale mambo yatakuwa ni endelevu. Niliendelea kufanya kazi zote peke yangu. Pale nilipomaliza kazi za ndani basi nilipelekwa kufanya kazi za nje. Na tukiwa chumbani pamoja na wenzangu, maneno ya karaha yalikuwa hayaishi kwa Isabella. Alikuwa akinitupia vijembe vya hapa na pale. Sikuwa na amani hata kidogo. Alinisimanga na kunifanya nijione mnyonge, nijione sifai, nijione sina nafasi yoyote kwenye ile familia. Lakini niliamua kuvumilia yale maneno.
Mama alikuja chumbani. Hamjambo wanangu? Alipouliza kama ilivyo kawaida, na mimi nilijibu, sijambo mama. Lakini yule mama alinitazama kwa jicho baya sana, jicho kali. Licha ya hivyo alisindikiza na sunyo refu sana. Lakini mama, mimi sio mwanao, nimekufanya nini mpaka wewe unasonya kiasi hicho eh? We mtoto, kaa kimya. Ninachojua humu ndani na watoto wawili tu. Wewe ni mtoto wa Mr. Siro na wala sio mtoto wangu. Tena nina mashaka na wewe. Unaweza kuwa hata mtoto wa nje. Unaweza kuwa hata alikuwa na mwanamke huko akatumia kigezo cha uchokora na kukuleta humu ndani. Nitafanya huo uchunguzi. Siwezi kuletewa tu mtoto nisiyemfahamu humu ndani. Usikute na mwanamke mwingine huko nje. Sikuwa na neno lolote la kusema kwa ule muda. Maisha yalishabadilika tayari. Sikuwa na namna yote ya kufanya. Jiandaeni wanangu. Leo tunatoka tunaenda mahali kula bata. Wewe Naira utabaki hapa kulinda nyumba, sawa? Sikutaka mambo yawe mengi. Niliamua kubaki pale nyumbani. Baada ya yule mama kuondoka, Isabella pamoja na Lucy waliamua kuamka na kuanza kujiandaa pale chumbani. Nikuletee nini? Ilikuwa ni sauti ya Isabella. Sihitaji chochote Isabella, asante sana. Ndo umesusa kuambia wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini yule sio mama yako, ni mama yetu. Kwa hiyo usimamiaji na kila kitu cha humu ndani kinaendeshwa na yeye. Alafu kingine, usimjaji sana mama yetu. Kikubwa zingatia kile anachosema. Yule ni mtu mzima, huwezi kumpinga, sawa? Huwezi kumfanya kitu chochote. Nilimsikiliza Isabella na kuachana naye. Niliumia moyoni mwangu, sikutaka kusema chochote mbele yake. Walijiandaa na kuondoka zao. Cha zaidi niliachiwa maagizo marefu mengi ambayo yangenifanya hata nisahau, na ningesahau tu ingekuwa ni kesi kubwa sana mle ndani. Niliamua kuyaandika pembeni ili niweze kuyakumbuka yote ambayo natakiwa kuyafanya kwa wakati ule. Akili yangu ilishaanza kupevuka sasa. Nilishaanza kujua mema na mabaya. Lakini jambo pekee lililoniumiza ni kwamba naondoka pale nyumbani naenda wapi? Sina ndugu, sina chochote. Mimi ni mtoto wa mtaani tu. Nitaenda wapi? Basi niliamua kujilipiza na kujiambia kwamba nitavumilia. Nitakaa pale ndani. Sina pa kwenda. Licha ya kwamba Isabella na mama yake wataendelea kuninyanyasa, lakini nitaendelea kuvumilia tena na tena. Waliendelea kunitenga pale ndani. Ilifika mahali hata sahani ya kula nilitengewa. Ya kwangu ikawa ya kwangu peke yangu. Sikupaswa kubadilisha wala kutumia nyingine tofauti na ile ambayo nimepewa. Lakini niliamua kumfuata Lucy ili niweze kuongea naye. Lucy, unajua wewe ndio rafiki yangu pekee humu ndani. Si unaona kinachoendelea? Eh? Unaona ni sawa? Lakini sikutegemea kile alichonijibu. Kweli ni maisha ya manyanyaso unapitia na muda mwingine yananiumiza hata mimi. Lakini mimi sina kauli yoyote, sina cha kufanya. Hata mimi pia namwogopa sana mama yangu. Siwezi kukutetea kwa chochote. Sina kauli yoyote juu yako. Mimi nawasikiliza wale kila kitu wanachokisema. Ni sawa Lucy, lakini maisha yamebadilika sana kwa upande wangu. Mimi sikudhamiria nyie mfeli. Sikuwa nimedhamiria. Najua wazi hichi ndicho chanzo cha maisha yangu kubadilika hapa ndani. Unakumbuka lakini mlivyokuwa mkijitenga na dadako mnakwenda kusoma wenyewe. Nakumbuka, lakini yote hayo sio mimi Naira. Ni Isabella ndiye aliyefanya wewe tukutenge. Ukizingatia Isabella ndo mkubwa humu ndani, akisema chochote mimi namfuata. Niliona Lucy ana uelewa mkubwa sana. Hakuwa mtu mbaya kama nilivyokuwa nafikiria. Lakini atafanya nini? Hana chochote cha kunisaidia. Hawezi kusema chochote juu yangu. Nilianza maisha ya kumpenda Lucy, sikutaka akwazike kwa kitu chochote kile. Yeye alikuwa ndo faraja yangu kwa namna moja ama nyingine. Nilishirikiana naye kwenye mambo yangu mengi sana. Hata pale manyanyaso yalipozidi, Basi nilikuwa naye na alinifanya nijipe nguvu, nione bado nina nafasi ya kuweza. Bado nina nafasi ya kuweza kuendelea kuishi mle ndani. Licha ya kwamba moyo wangu ulikuwa ukiniuma sana, lakini nini nitafanya? Bahati mbaya au nzuri kwangu, nakumbuka ilikuwa kila ikifika weekend yule baba alikuwa anatuchukua na kwenda kutupeleka mahali. Tulikuwa tunakwenda mahali tulivu, tunakaa, anapenda kutuhusia siku zote. Alikuwa akituuliza kama kuna changamoto yoyote tunapitia, kama kuna kitu hakiko sawa na mambo mengine mengi. Alikuwa kila akiniuliza kama kuna changamoto napitia, niliamua kunyamaza. Nilisema hapana, kila kitu kipo sawa. Sikuamini kama Isabella angeweza kukazia. Sema Naira, una changamoto yoyote? Nilijua wazi kabisa huu ni mtego. Sitaweza kusema chochote. Mr. Siro ambaye alikuwa ni baba yetu pale ndani alisema neno moja. Nafurahi sana kwa kuwa mnapendana sana. Lakini kuna jambo moja ambalo linanitatiza akili yangu. Kwa nini nyinyi wengine mmefeli? Mimi Naira niliona wazi tayari naanza kutengwa na yule baba. Ameshaanza kuongea habari za matokeo na yeye. Labda nikwambie kitu baba. Kweli sisi tumefeli masomo yetu. Mimi na Lucy. Japo Lucy kidogo amefaulu baadhi ya masomo. Lakini mimi nimefeli kwa sababu Naira alikuwa akitutenga sana wakati wa kusoma. Kama angekuwa anataka na sisi tufaulu, basi angeshirikiana na sisi. Lakini kwa kuwa anataka kabisa sisi tufeli, aliamua kututenga. Naira aliongea hayo maneno mbele ya babake huku akideka. Na ukizingatia kwamba yule alikuwa ni mtoto wa ile familia, basi angesikilizwa kwa namna moja ama nyingine. Hakuwa sawa na mimi. Eti Naira, kwa nini ulikuwa unatenga wenzako wakati wa masomo? Niliulizwa swali ambalo nilibaki kwenye msimamo wangu wa kila siku. Mimi sikuwa nawatenga. Wao ndo waliokuwa wananitenga. Lakini ile siku nashukuru Mungu Mr. Siro alinisikiliza. Alimuuliza maswali mengi Isabella. Ni kwa nini hakuweka juhudi yeye mwenyewe? Kama mimi nimemtenga, basi angefanya juhudi zake binafsi ili aweze kufaulu. Hiyo haikuwa sababu kabisa ya kumfanya yeye afeli masomo yake. Mimi nitawaendeleza kwenye masomo yenu. Kila mtu ataendelea na shule. Naira utaendelea na chuo. Lucy pia nitakuendeleza kimasomo. Lakini wewe Isabella hakuna ambacho umekifanya kwenye masomo yako yote. Nakosa hata kozi nzuri ya kukupa ili ukasomee. Nitaangalia namna yoyote ambayo itaweza kukusaidia. Ukasome hata VETA, ukachukue fani yoyote. Yale maneno yalimfadhaisha, yakamfedhehesha sana Isabella. Nakumbuka ile siku hakuweza kuongea na mimi wala hakuweza kuongea na mtu yoyote. Tulirudi nyumbani Isabella akiwa hajaongea na mtu. Si mimi, si Lucy wala baba yake. Tulirudi nyumbani kwa pamoja, tukafika Isabella akachukua nafasi ya kutuacha. Akatutenga tena kama ilivyo kawaida yake. Akaingia chumbani. Nakumbuka hiyo siku ndo siku ya kwanza kumwona Isabella akiwa analia. Alilia sana pale ndani. Nilimtizama na kumwacha na kwenda kuendelea na mambo yangu mengine. Nilikuwa na kazi nyingi za kufanya sana. Nikiwa nina furaha kama zote kuambiwa nitaendelea na masomo, ikawa ni nafuu kwangu. Maana yake kupitia ile masomo ningeweza kujikomboa kwa namna moja ama nyingine. Moyo wangu ulifunguka, moyo wangu ulikuwa na furaha sana ile siku. Ile furaha ilinifanya nichangamke na kuona kazi za ndani ni ndogo sana. Lucy naye alichangamka kwa namna moja ama nyingine. Nikiwa naendelea kufanya kazi zangu za pale ndani, muda mchache baadaye mama alitoka na kuingia chumbani. Mimi niliendelea kufanya usafi. Hunioni au? Sio kana kwamba sikuwa nimemuona. Nilikuwa nimemuona. Lakini alikuwa ni yuko umbali fulani ambao nisingeweza kuachilia kazi kwa wakati ule. Nilikuwa nikisubiri kabisa afike karibu ndipo nisimame kufanya kazi. Samahani mama, niliona bado uko mbali sana. Naira umebadilika sana siku hizi. Huna adabu kabisa. Huna heshima hata kidogo kwangu. Wewe endelea na hayo majeuri yako, tutaonana tu.
Yule mama aliongea kwa nguvu sana kiasi kwamba mtu yeyote atakayekuwepo mle ndani anaweza kumsikia kile anachokizungumza. Na sikujua kwa nini amefanya vile. Niliamua kumwomba msamaha, lakini hakunisikiliza. Zaidi aliuliza watoto wake wako wapi, nami nilimwambia wako chumbani. Akaenda chumbani na kumkuta Isabella akiwa analia sana. Hakukuwa na mtu mwingine zaidi yake. Kwa maana Lucy alikuwa ameshalala kipindi tu tumerudi, yeye aliamua kulala. Aliniita. We Naira, mbona mwenzako analia? Umemuuliza na shida gani? Hapana, ila alikuwa yupo hivyo tu tangu tunarudi nyumbani na baba. Wala hakuna aliyemchokoza. Basi baada ya kusema vile, nilitaka kuondoka. Subiri, njoo msubirie mpaka atakapoamka. Mama, nina kazi nyingine za kufanya huko nje. Una kazi gani kubwa? Namwaga maji ambayo nimetoka kudekia. Sikuamini kile alichokisema. Kaa hapa mpaka mwanangu atakapoamka. Niliona kabisa anaendelea kunitafutia visingizio vya hapa na pale. Anaendelea kuniharibia kwa namna moja ama nyingine. Lakini nitafanya nini? Niliamua kubaki pale. Baada ya ile mama kuondoka, Isabella aliamka. Unafanya nini hapa? Ondoka. Lakini mama ameniambia nibaki hapa na wewe. Nibaki nikuangalie Isabella. Nimesema ondoka. Sitaki mtu yote kunisimamia hapa. Niliondoka pale, lakini moja kwa moja niliamua kwenda kumtaarifu yule mama kile kinachoendelea. Sikutaka niondoke bila taarifa, ingekuwa ni kesi nyingine tena kwangu. Nilipotoka nilimkuta sebuleni. Mama, Isabella ametaka niondoke. Hataki kuona mtu mwingine yote anamsimamia pale ndani. Basi yule mama aliniambia niendelee na kazi zangu. Nilichukua yale maji na kwenda kumwaga nje, lakini sikutaka kuwa mzembe. Niliamua kwenda taratibu mpaka pale kwenye dirisha letu lilipo ili niweze kusikia ni nini ameenda kuongea na mwanae. Nilipofika upande wa dirisha letu, nilikaa na kusikiliza. Isabella alikuwa ameshaamka tayari na kukaa kitandani. Mama yake alikuwa anamhoji. Mama, ongea na baba vizuri. Baba anatubagua sisi watoto wake. Baba anampenda Naira kuliko sisi. Tumetoka leo na baba, lakini alichotuambia sijapenda kabisa. Aliongea vile na kuongeza kilio kabisa. Niambie basi, ameongea nini baba yako? Anampeleka Naira chuoni baba. Lakini sisi tutatafuta fani nyingine tu za kufanya. Hivi mama, hauoni kama kuna kitu kiko sawa? Yaani mimi Isabella nitafute fani tu ya kufanya, lakini yule mjinga Naira aende chuo. Nilibaki mdomo wazi baada ya kusikia yale maneno. Oh, kumbe ni hivyo tu. Na nafikiri kuna kitu ambacho baba yako ananificha kwenye hii familia. Kweli anampenda sana Naira kuliko nyinyi. Nawaza kama Naira anaweza kuwa mtoto wake. Ile ni damu yake kabisa. Sema ameamua kuficha tu kwenye mazingira ya kiuchokora. Ila subirini. Hakuna anayeweza kwenda chuo zaidi yenu. Nyie ni watoto wangu mimi. Wala msijali kuhusu hilo. Mimi kama mama yenu ndo mtu pekee ninayeshika hili jahazi. Na kile kichwa chake mimi ndo mtu pekee ninayeweza kukishikilia kwa vyovyote vile. Acha, nitaongea naye. Sawa mwanangu. Nilisikia zile kauli zote ambazo yule mama alikuwa akizizungumza. Nikagundua kabisa mimi sipendwi mle ndani. Sitakiwi mimi. Nilijua wazi wale walikuwa ni maadui wangu wakubwa wa maendeleo yangu pale ndani. Maana mambo yanaendelea humu ni zaidi ya unyanyasaji. Kazi zote nimeshaachiwa. Lakini licha ya hayo yote naambiwa hata chuo sitokwenda. Lilikuwa ni swala ambalo linaniumiza sana. Sijui alienda kuzungumza nini na mume wake. Sikujua tena kilichoendelea baada ya pale. Siku nyingi zilipita, maisha mengine yaliendelea. Lucy aliweza kutuaga na kwenda chuoni. Alikuwa ameshatafutiwa chuo tayari, lakini mimi sikuona dalili zozote za kwenda chuo. Nilibaki nyumbani bila kuelewa chochote kinachoendelea. Alinipa moyo kwa kuniambia kwamba nijiandae na mimi muda si mrefu nitakwenda chuoni. Lakini kitu kilichonikatisha tamaa ni pale niliposikia kauli ya mama.
kwamba wenye akili wameshaanza kwenda zao chuoni. Sikutaka kujikweza niseme kwamba mimi ndo nina akili kuliko wao. Niliamua kubaki kimya. Nilibaki pale ndani nikiwa na Isabella. Maisha yaliendelea kuwa magumu sana. Isabella alikuwa ni mtu wa kulala tu pale ndani, hagusi chochote pale ndani. Zaidi tena aliniomba niondoke chumbani nisilale pamoja na yeye. Sikujua ni nini cha kufanya. Sikujua ni nini kilichopelekea mpaka yeye aamue kumwambia mama yake nibadilishiwe chumba. Sikukaa tena na Isabella chumba kimoja. Zaidi nilipoingia kwenye kile chumba niliingia kwa ajili ya kwenda kufanya usafi tu. Isabella akawa kama bosi kwangu pale ndani. Sikuwa najua tena mustakabali wa maisha yangu. Siku zilienda sana. Sikusikia tena habari za mimi kwenda chuoni. Yule baba sikuwa namuona. Alikuwa akirudi usiku sana na anaondoka mapema sana. Nisingeweza hata kuongea naye wala kumuuliza masuala ya mimi kwenda chuoni. Nilikaa pale ndani nikiwa nafanya kazi huku nikijipa moyo na kusema kwamba ipo siku na mimi nitaweza kutoboa kwenye yale maisha. Nitaweza kwenda chuo, nitaweza kusoma, nitaweza kujikomboa mimi kama mimi. Zaidi ya yote nilishukuru sana hata kwa ile familia niliyokuwa naishi. Wasingekuwa wao nisingeweza kupata hata hayo matokeo niliyokuwa nayo. Maisha yangu yalizidi kwenda vibaya sana. Kwani baada ya muda mrefu kupita yule mama alianza kuumwa. Sikufahamu ugonjwa wake haswa, maana walikuwa wakificha. Hakuna mtu aliyekuwa ananiambia. Ngozi yake ilipauka sana. Akaanza kuwa mtu wa kubebwa, kupelekwa huku na kule. Hakuwa tena na nguvu za kuweza kujihudumia yeye kama yeye. Yule baba aliacha kwenda kazini na kubaki nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mke wake. Hapa ndipo amani yangu kidogo ilianza kurudi. Maana Isabella ule utemi wake wa pale ndani kidogo ulipungua. Akaanza hata kufanya kazi ndogo ndogo za hapa na pale. Siku moja nikiwa kwenye kazi zangu ndogo ndogo za hapa na pale, nilisikia kauli ya mama Isabella ambayo ilinishtua sana. Mwanangu, hakikisha Naila anaondoka humu ndani hata ikitokea mimi nimekufa. Usikae na huyu mwanamke. Ni mbaya sana kwangu. Nahisi hata huku kuumwa kwangu ni yeye ndo sababu. Lakini mama, wewe unaumwa kwa sasa. Naila sio mtu mzuri sana kwetu kwa pamoja. Tena nimekuwa simuelewi sana siku za hivi karibuni. Hata baba amerudisha ule usawa hapa ndani. Na zaidi anampendelea sana Naila. Anamwangalia kama mke wake mpya. Anamtizama kama malaika humu ndani. Haangalii tena mimi kama ni mtoto wake wa damu. Hata asubuhi amenifokea sana kisa sijamsaidia Naila kazi. Lakini yani sielewi kile kinachoendelea humu ndani mama. Nimechoka na haya yote yanayoendelea. Pona tu mama yangu uchukue nafasi yako kama ilivyo kawaida. Naila anapendwa vibaya mno. Lakini sikuelewa kwa nini Isabella anasema vile. Mimi nilimtazama Mr. Siro kama mtu aliyenisaidia. Nilimsikiliza kwa kila kitu alichokisema. Alilosema nilitii kwa sababu yeye ni mzazi wangu pale ndani. Lakini nilionekana mbaya. Jambo ambalo siwezi kufanya ni kumjeulia Mr. Siro. Kuweka makucha yangu wazi na kumrarua nilikuwa siwezi kabisa. Nikiwa nasikia yote yale yaliyokuwa yanaendelea, niliitwa na yule mama. Nilifika pale na kumsikiliza ni nini anataka kusema juu yangu. Naira, abe mama, unadhani hii dunia unaweza kuimiliki wewe? Hapana. Kwa nini unaniuliza hivyo mama? Nafikiri hivyo. Naila, wewe ulikuja hapa ndani kama chokora tu. Lakini nina wasiwasi na wewe. Nakumbuka kabla ujio wako hapa ndani Mr. Siro hakuwa hivi alivyo leo. Watoto wangu hawakuishi tena kama wanavyoishi sasa. Lakini baada ya ujio wako hapa ndani kila kitu kimebadilika. Labda tu niambie, wewe ni nani na wewe ni nani kwa Mr. Siro? Mama, maswali unayoniuliza sina majibu kabisa. Kiukweli siku zote humu ndani mimi ni mtoto wa mtaani tu niliyesaidiwa na Mr. Siro. Hakuna badiliko lolote linaloweza kutokea wala linaloweza kuharibu wasifu wangu humu ndani. Unamfahamu mama yako? Ndiyo, namfahamu. Ana uhusiano gani na Mr. Siro?
Hawafahamiani kabisa. Mama yangu alifariki miaka 9 iliyopita. Nikiwa mdogo sana. Nililelewa na baba yangu mpaka pale alipofariki na yeye. Ni miaka 4 nyuma. Ndipo nikakosa malezi na kuamua kuacha shule nikawa mtoto wa mtaani. Nashukuru Mungu, Mr. Siro aliniokota. Una uhakika? Ndiyo. Hicho unachokisema ni cha kweli? Ndiyo mama, wala sijakudanganya kitu chochote. Wewe ni msichana mkubwa sasa, ni msichana mrembo kweli kweli. Una mpango gani na Mr. Siro baada ya mimi kufa? Lilikuwa ni swali gumu sana kwangu. Yaani mimi nina mpango gani na Mr. Siro baada ya yeye kufa? Ni swali lililonifikirisha kabisa. Nilifikiri mara mbili mbili. Unamaanisha nini mama? Ha? Yaani mimi ndiye ninayepanga kukumaliza ili niwe na Mr. Siro? Mimi ni mchepuko wa Mr. Siro? Sikuweza kabisa kumuelewa mama. Nilijiuliza maswali ambayo yalikuwa hayana majibu kwa wakati ule. Naomba unijibu hilo swali kwa ufasaha kabisa. Mimi sina kinyongo na wewe. Nataka nife kwa raha mstarehe, nikiwa nina amani, nikiwa ninajua kabisa kwamba kuna mwanamke nimemwacha anamhudumia mume wangu. Mama, mimi sina uhusiano wowote na Mr. Siro. Yeye ndiye aliyenisaidia. Huu ndio ukweli mama. Hakuna ukweli wowote hapo Naila. Wewe ni mchepuko wa mume wangu. Hapana mama, hivyo unavyofikiria sivyo kabisa. Mimi ni mtoto tu wa mtaani na sijawahi kutoka mimi na Mr. Siro. Hata hivyo hatujawahi kuondoka peke yetu. Imekuwa ni kawaida kwake kututoa pamoja nikiwa pamoja na watoto wake. Hata akiwa hapa nyumbani familia nzima mpo. Mimi sina uhusiano wowote. Sikuwa nina uhakika na wewe na ukaribu na baba yangu. Lakini alipoanza kukupigania wewe kwenda chuoni ndipo nilipoanza kushtuka. Kwa nini sisi tubaki nyuma wewe uende mbele? Naira, nikija kugundua kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na baba yangu, nitakuumiza vibaya mno. Nitakuumiza. Ondoka hapa. Isabella alikuwa ni hitimisho ya yale maongezi. Alinifukuza. Niliamua nimsikilize kwa sababu yeye ndiye aliyeniita pale. Lile swala halikuishia pale. Mr. Siro akaanza kwenda kazini. Isabella ndiye aliyebaki kumuuguza mama yake. Amani yangu ilipotea kwa mara nyingine. Siku chache baadaye Mr. Siro alikuwa na kazi nyingi sana za kufanya. Ukizingatia mahitaji ya pale ndani yalikuwa yameshaisha. Kabla hajaondoka kwenda kazini ilibidi nimsimamishe ili niweze kumwambia mahitaji ya mle ndani yamekwisha. Baada ya kumwambia aliniambia tuongozane kwa ajili ya kwenda kununua yale mahitaji. Lakini niliamua kuuza ile kesi kwa Isabella. Niliamua kumwambia Isabella aongozane na baba yake. Sikutaka kuongozana naye kwa sababu mambo yangeendelea kuwa magumu kwa upande wangu. Licha ya yale mambo yaliyokuwa yanaendelea kwamba mimi natoka na Mr. Siro, mimi nina mpango mbaya na mama Isabella, niliamua kupisha ile nafasi. Lakini sikuamini kile ambacho nilikiona mbele yangu kwa mara nyingine. Isabella aliamua kumwambia baba yake mimi niongozane naye. Mimi Naira niende na baba Mr. Siro sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji. Ulikuwa ni mtego mkubwa sana kwangu. Yote hayo ni kunifanya mimi niwe huru na mume wake. Yaani nifurahie hii nafasi. Licha ya kwamba nilikataa kwenda sokoni, lakini nililazimishwa. Mr. Siro aliniita na kuniambia niingie ndani ya gari ili niweze kwenda sokoni. Nilitamani kukataa mbele yake, lakini sikuwa na namna yoyote. Nilikuwa na mheshimu sana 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 Mr. Siro. Sikujua huku nyuma watasema nini, maana nilishamwacha mama yake Isabella na akiwa na Isabella mwenyewe. Nilifahamu wazi kuna mengi watakayoyaongea. Tukiwa njiani mimi na Mr. Siro, alijaribu kuniuliza kama kuna changamoto napitia pale ndani, lakini nilikana. Sikusema kama kuna chochote napitia kwa wakati ule. Nilijikaza, nilikataa na kusema kila kitu kipo sawa. Mr. Siro aliniomba pia msamaha juu ya yale yote yaliyotokea kwamba mimi sija kwenda chuoni. Akaniambia sababu mambo yameingiliana, mambo yamekuwa mengi sana hivyo karibuni. Nilimkubalia Mr. Siro, lakini nikijua wazi Kwa wakati ule mgumu ambao nitakwenda kupitia mbele yangu sitaamini. Nilimuuliza kuhusu Isabella ni kitu gani ataenda kusomea. Kama kuna kozi yoyote au fani yoyote anakwenda kusomea basi twende pamoja tukasome. Mr. Siro alipenda pia kunisikiliza sana. Aliniambia nichague fani yoyote ninayotaka kwenda kusomea isigharimu pesa nyingi sana. Nikamwambia basi nikipata nitamwambia. Tulipata wasaa wa kupiga story nyingi sana na Mr. Siro ile siku. Tukanunua mahitaji yote ya mle ndani, na baada ya hapo alinipatia pesa ya matumizi yangu madogo madogo, akanipatia na nauli pia. Nikaitenganisha mapema kabisa kabla sijafika kwenye ile nyumba yenye masimango na vita vya hapa na pale. Nilibakia na ile pesa ya nauli. Nilimwaga Mr. Siro na baada ya hapo nikaanza safari ya kuelekea nyumbani. Sikuwa na marafiki popote pale. Hata wale niliosoma nao walikuwa hawaishi ule mtaa niliokuwa naishi. Kwa hiyo sikuwa na mahali popote pa kupitia. Nilirudi nyumbani mapema sana ile siku. Ehe, we bibie, tuambie, Mr. Siro amekupa shingapi leo? Ilikuwa ni sauti ya Isabella aliyefika jikoni na kunikuta nikiwa nimeshika chenchi iliyokuwa imebaki. Mtoto wa Mr. Siro, ama nikuite mke mwenzake na mama. Ndo amekupa nauli yote hii. Chenchi imebaki 6,000. Alicheka kicheko cha kinafiki. Sikupenda kwa sababu ile safari wao ndio walionilazimisha. Mimi sikupanga kwenda, nilikuwa nimeshaipisha kabisa. Isabella, nachoka sasa. Kwani hii pesa umeambiwa naiweka mfukoni? Si umenikuta nikiitoa ili niiache hapa. Safari yenyewe mmenilazimisha kwenda. Nilishawaachia, nilishaacha nyie ndo muende. Lakini mbona unafanya uchochezi ambao unanichanganya sana? Mimi sipendi. Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba leo umekasirika. Ndiyo maisha haya bwana, vumilia tu. Sikuweza kuchukua hata 100 kwenye ile chenji iliyobaki. Nilienda chumbani. Niliingia chumbani kwangu nikiwa na hasira sana. Lakini nilipofika nilihisi hali ya tofauti kidogo. Ni kama kuna mtu aliingia chumbani kwangu, akaanza kutazama nguo zangu na kuvurungua vitu hapa na pale na akashindwa kuvirudisha kama vilivyokuwa. Nilitoka haraka na kumuita Isabella. Isabella, Isabella, nilimuita kwa nguvu sana. We chokora, usiniite kama umenioa. Maisha yangu hayawezi kufanana na maisha yako hata siku moja. Shika adabu yako. Chokora mkubwa wewe. Tena koma kuniita hivyo. Koma kuniita kwa kupayuka payuka utafikiri unaniweza. Hakuna siku ambayo niliwahi kufanyiwa kitendo kibaya na kilichoniumiza maishani mwangu kama ile siku. Maneno ya Isabella yalikuwa yakichanja moyo wangu huku na huku, yakiufanya uvuje damu kiasi kwamba nishindwe ni nini nimfanye yule mtoto. Umenitia nini? Sikuwa na neno lolote la kumweleza Isabella. Zaidi nilimwacha na kuingia chumbani kwangu. Unamsusia nani sasa? Mwanamke huna lolote, huna chochote. Kumbe uzuri wote huu unatunzwa na mzee wetu. Unatunzwa na baba yangu mimi, mke mwenza wa mama yangu. Ha? Huna baya. Baada ya muda hasira zangu zilipoisha, niliamua kutoka na kwenda kupika. Nilikuta Isabella akiwa anampikia mama yake. Sikutaka kuingilia lile jiko. Majiko yalikuwa zaidi ya mawili. Nampikia na baba. Utapika chakula chako mwenyewe. Sikuona shida. Nilikuwa nimeshazoea yale maisha, nilikuwa nayaona kama kawaida. Kuna muda walikuwa wakinitenga, kama vyombo vyenyewe vya kutumia nilikuwa ninatengwa, sembuse kupikwa chakula tofauti na cha kwangu. Basi nilianza kupika. Nilikuwa nikivumilia sana manyanyaso ya mle ndani. Nilikuwa sina pa kwenda. Hata ingekuwa wewe ndugu msikilizaji usingeweza. Umeshakuwa binti mkubwa sasa. Ni wapi utaenda? Ni wapi utakimbilia? Dunia yenyewe sasa hivi haishikiki, haiambiliki. Sikuwa napendwa na mtu yoyote pale ndani, na kama wangenipenda na kunifurahia basi nisingetengwa kwa namna ile. Basi ile siku walipika wao wenyewe. Mimi sikutaka kuingilia mikakati yao. Lakini baada ya Mr. Siro kurudi usiku ule ule aliniita. Nilikuwa tayari nimeshaingia chumbani kwangu kupumzika. Aliniita kwa nguvu kidogo kiasi kwamba kila mtu aliyekuwa mle ndani angeweza kusikia.
Nilitoka chumbani kwangu na kumsikiliza Mr. Siro ni nini anataka kusema. Leo umepika chakula kibaya sana. Sijapata kuona. Hata mke wangu amekula hivi. Ninyi watoto mnataka kummalizia, si ndio? Aliuliza Mr. Siro kwa nguvu na hasira. Sikuwa na namna nyingine ya kujibu zaidi ya kuongea ukweli. Hapana baba, mimi sijapika hicho chakula. Ni nani? Isabella. Niliitikia na kusema ukweli. Nilimuita Isabella kwa ukali sana, lakini Isabella hakutoka chumbani kwake. Sijui alikuwa ameloki mlango au vipi, lakini alikuwa kimya, hajibu chochote. Mr. Siro alilalamika na kuongea pale sebleni, lakini Isabella hakufungua mlango wake. Hakuthubutu kutoka nje. Na mimi niliamua kuongea ukweli. Baada ya pale Mr. Siro aliniambia kwamba mimi ndio nitakayepika chakula cha mle ndani cha familia nzima na cha mke wake. Sikutaka kulipokea lile swala. Nikasema hapana Mr. Siro, samahani. Nafikiri hii ni oda. Utapika chakula cha nyumba nzima. Lakini baba, nimeshakatazwa na Isabella nisiwe nampikia mama yake chakula. Niwe napika chakula changu mwenyewe, na wamekuwa wakifanya hivi siku zote. Nafanya kazi zingine, lakini kupika tunapika tofauti. Wananiambia wananihofia mimi kwa usalama wa mama. Sijui usalama wa vipi, lakini kusema tu ule ukweli, mimi sitapika chakula cha humu ndani. Wewe ndiyo ninayekuamini zaidi Naira, utapika chakula cha humu ndani. Fanya yote ninayokuambia. Mimi nikiwa sijalizia yale maneno, Mr. Siro aliondoka na kuniacha pale peke yangu. Nilifikiria sana ule usiku. Sikulala kabisa. Muda wote niliwaza juu ya maisha ninayokwenda kuyaishi mle ndani. Wamenikataza kupika chakula, lakini Mr. Siro ananilazimisha nipike chakula cha nyumba nzima. Maisha yangu yatakuwaje? Basi ilipofika asubuhi ya siku hiyo, Isabella hakuamka. Mr. Siro aliniita na kuniaga na kuelekea kazini. Sikuwa na budi kuamka na kufanya kazi za pale nyumbani. Nilifanya kazi zote ninazotakiwa kuzifanya. Na nilipokuwa nikiendelea na kazi zangu, mlango wa chumbani kwa Isabella ulifunguliwa. Nikajua wazi ni yeye ndiye anayetoka. Alifika moja kwa moja mpaka nilipokuwa nikifanya kazi na kunisonya. Nimekufanya nini Isabella? Upo mama yangu wa kufikia. Naona umeshaamka kuchakalika na majukumu yako ya kila siku, kwenye nyumba ya mumeo. Lakini Isabella, hayo maneno yote utayaacha lini? Mbona kama ni maneno ya karaha sana kwangu? Hivi ungekuwa unaweza, ungeweza kuyaacha hayo maneno? Unaweza kuacha kunituhumu kwa vitu ambavyo sivifanyi? Eti sitapika chakula cha mama wala cha mtu yote humu ndani. Naona mume wako anazidi kukukabidhi majukumu, si ndio? Lakini mimi sitafanya hivyo Isabella. Sitapika chakula, wewe ndiye utakayepika chakula cha humu ndani. Unataka nani apike hicho chakula sasa? Unataka kukwepa majukumu yako? Huba mtoto. Huba limekukolea na baba yangu, si ndio? Mnataka mpikiane tu. Umpikie wewe. Aya, mpikie uzidi kumchanganya baba yangu. Baba leo anaona chakula cha Isabella ni kibaya. Mtoto wake wa damu aliyenizaa anaona chakula changu hakifai. Anataka wewe umpikie. Umefika mbali bibie. Naomba punguza hayo mahaba kwa baba yangu. Usikute hata ulitaka kumuua mama yangu ili upate nafasi ya kuolewa na baba yangu, si ndio? Kwa taarifa yako, mama hafi. Atapona na utaondoka humu ndani, alisema Isabella kwa madharau makubwa sana. Baada ya pale alitoka na kuniacha mwenyewe. Nililia sana tena ile siku. Sikuweza kuvumilia dharau za Isabella. Kweli aliniweza. Ye hakuona shida kunikosea. Cha zaidi aliendelea na maisha yake kama kawaida. Na aliendelea kusisitiza kwamba mimi niko na mahusiano na baba yake. Basi mtu hawezi kulia siku nzima. Uchungu uliponiisha, niliamka na kuendelea na shughuli za hapa na pale kama ilivyo kawaida. Nilirudi na kuendelea na kazi zangu zile nilizoziacha wakati wa asubuhi. Sikuwa nimepika chochote zaidi ya kuacha wao wajipikie.
Lakini huwezi kuamini, Isabella ana makusudi sana. Hakuwa amepika chochote. Alisubiri mpaka mimi nitakapotoka ndo nikapike kama nilivyopewa maagizo. Nilisema neno moja tu, kama atataka kumpikia mama yake basi atapika, lakini sipo tayari kuendelea kuwapikia pale ndani. Asubuhi ikapita, mchana pia ukapita. Mama akawa hajala chochote. Ni kama Isabella alikuwa amenisusia lile jiko na kuniangalia nini nitafanya. Je, nitapika au sitopika? Lakini kwa namna moja ama nyingine niliona ni kama mtego. Nisipopika basi atakuja kunichafua kwa baba. Nikaona tu bora nianze kupika. Niliamua kufuta zile kauli zangu na kuanza kupika. Nilipika tu kwa ajili nipate usalama mle ndani. Lakini nikiwa jikoni napika, nilisikia sauti ya Isabella ikiwa inaniita, kana kwamba kulikuwa kuna tatizo linaendelea kule chumbani. Niliamua niendelee kupika, lakini moyo wangu ulisita. Niliona isije kuwa mama anapitia tatizo kubwa sana na mimi nimebaki tu mle jikoni. Nilitoka haraka jikoni na kwenda kumtizama chumbani kwake. Kweli, mama alikuwa kwenye hali mbaya kupitiliza. Ndipo nilipoamua kuchukua simu yangu na kumpigia Mr. Siro. Muda ule ule nikamwambia mke wake Sara yupo kwenye hali mbaya sana. Yupo kwenye wakati mgumu, anaumwa mno. Alirudi haraka ili tuweze kumpeleka hospitali. Hakuchukua muda mrefu, Mr. Siro akawa ameshafika pale na gari, tukampakia na kwenda hospitali. Nilijiandaa haraka haraka ili niweze kufika hospitali. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, Isabella aliamua tu kutusaidia kupanga vitu. Hakuambatana na sisi kuelekea hospitali. Lilikuwa ni jambo la kutakafarisha sana. Leo mimi ambaye sio mtoto wa Sara ninahangaika kwa ajili ya mama yake. Wakati huo mtoto wake wa kumzaa kwa uchungu kabisa yupo nyumbani. Ni kama alikuwa ananikomoa kwa wakati ule, aone ni nini nitafanya. Je, nitamsaidia mama yake au nitamwacha tu? Lakini mimi Naira sikuwa na moyo huo. Sikuwa na moyo wa kisasi hata kidogo. Licha ya maisha niliyokuwa naishi mle ndani, maisha ya manyanyaso, lakini niliamua kumsaidia yule mama. Tukapanda wote kwenye gari na kuanza safari kuelekea hospitali. Hata Mr. Siro mwenyewe alishangaa kuto kumuona Isabella kwenye gari. Aliamua kunyamaza tu. Aliamua kuacha yapite japo kuwa alikuwa hajapendezwa kabisa. Tulimfikisha hospitali na kweli alikuwa kwenye hali mbaya. Alichukuliwa na madaktari moja kwa moja alipelekwa ICU. Tulibaki tukiomba tu uzima kwa ile mama. Nilibaki pale hospitali nikimtuliza Mr. Siro, manake alikuwa haelewi ni nini afanye, ni nini ashike, ni nini kinaendelea kwake, mke wake atapona au la. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye hali mbaya sana. Alikuwa akikaa anahisi kama moto unamchoma. Alikuwa hatulii kabisa. Alihangaika huku na huku. Nilibaki ili niweze kumtuliza kwa namna moja ama nyingine. Lile swala lilikuwa ni gumu sana kwake. Nilimfuata na kumpigisha stori za hapa na pale ili niweze hata kumpotezea mawazo tu. Tulipiga stori lakini akili yake haikuwa pale kabisa. Alikuwa akiwaza mke wake. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Tulisubiri sana na kwa muda mrefu mno. Tulisubiri majibu ya madaktari waseme nini kinaendelea, tupate namna nzuri ya kumhudumia zaidi au kuna mahitaji yameshaongezeka. Lakini licha ya kusubiri kwa muda wote huo, Isabella hakuwa ametokea pale. Hakuwa amekuja hospitali kabisa. Ni jambo la kushangaza, mama yako mzazi anaumwa na bado unabaki nyumbani. Unatoa wapi hizo nguvu? Lakini hili swala lilikuwa kwa Isabella. Tulikaa pale mpaka majira ya usiku sana. Baba aliamua kuniruhusu mimi kurudi nyumbani kupumzika. Yeye atabaki kwenye gari lake. Hakutaka kurudi nyumbani hata kidogo. Kikubwa alichohitaji ni kuona mke wake akipona. Basi mimi nirudi zangu nyumbani na nikamgongea Isabella, manake alikuwa kishajifungia ndani. Ameshalala tayari. Ehe, vipi mke mwenza anaendeleaje? Lilikuwa ni swali la Isabella. Nikafahamu wazi kumbe Isabella bado anaigiza mambo ya kijinga sana. Tena kwenye uhai wa mtu. Isabella, mama yako anaumwa serious. Acha ujinga unaofanya. Pamoja na kuumwa kote huko, lakini bado upo zako nyumbani. Umerelax kabisa. Kana kwamba hakuna kinachoendelea.
Mimi sina taarifa za mama yako. Kama unataka taarifa, naenda hospitali muda huu. Nilimjibu hivyo na kumwambia ukweli Isabella, maana nilifahamu wazi mama yake anaumwa sana. Anaumwa mno, lakini yeye yupo nyumbani tu. Yupo, amerelax kabisa. Sijui alikuwa ni mtoto wa aina gani, lakini alikuwa akiishi yale maisha. Maisha ya chuki na kukomoana. Kama kweli anamjali mama yake, basi angeenda kumjulia hali hospitali. Lakini hakutaka kwenda, aliingia ndani kwake na kuendelea kulala. Nikaingia chumbani kwangu na kufunga mlango wangu ili niweze kulala. Sikutaka kugusa chakula, maanake mimi na Isabella tulikuwa hatuaminiani kabisa. Kitendo cha kuniondoa duniani kilikuwa ni kitendo cha mara moja tu. Alikuwa na roho mbaya sana yule mtoto. Ni muda mchache tu nikachukua simu yangu ili niweze kupeluzi hapa na pale. Nikiwa naendelea kufanya vile, nilipokea SMS kutoka kwa Mr. Siro ya kwamba mama ameshafariki. Ilikuwa ni taarifa ya kushtua sana. Niliogopa sana ule usiku. Sikuweza kuamini na niliamua kumpigia simu Mr. Siro. Lakini hakuweza kupokea simu yangu. Hakuweza kushika. Nilijua wazi atakuwa amechanganyikiwa kutokana na kile kitendo ambacho kimetokea. Sikutaka kumgongea Isabella. Sikutaka kumwambia twende hospitali kwa ule muda. Lakini nilihisi atakuwa amelala labda. Niliamua kumwacha. Nilitafuta pikipiki ule usiku ili niweze kwenda hospitali. Fikra zangu zote zilikuwa ni juu ya Mr. Siro. Kama mke wake alivyokuwa anaumwa alivurugwa vile, itakuwaje kwenye hii hali ya mke wake kufariki? Niliwaza sana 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 kuhusu Mr. Siro. Sikutaka mambo yawe mengi. Nilitoka usiku ule ule na kutafuta boda boda. Nikiwa natoka, Isabella alisikia. Alitoka nje na kuniangalia. Isabella alijua kabisa natoroka au nimekuja kuchukuliwa na mwanaume kisa wazazi wake hawapo. Aliponiangalia sikuwa na kitu chochote nimebeba. Tafsiri yake ilikuwa ni kwamba nimechukuliwa na mwanaume ule usiku. Mimi nilielekea hospitali kwa wakati ule. Ulikuwa ni usiku sana, hata yule bodaboda alitaka kunidai hela nyingi sana. Lakini nilimuelezea hali halisi na akanitoza pesa ya kawaida. Nikiwa pale nimefika hospitali, niliamua kwenda kumwangalia mahali nilipomwacha Mr. Siro. Lakini sikuona gari lake mahali alipokuwa amepaki. Nilielekezwa kana kwamba ametoa gari lake pale na kwenda kulipaki mahali pengine. Kweli nikaenda mpaka gari lake lilipo. Nilishangaa sana kumuona akiwa kwenye ile hali. Na yeye aliponiona alishangaa kuniona usiku ule. Hakutegemea kama nitakwenda kuwa naye ule usiku. Naira, usiku wote huu umekuja huku, ningewezaje kulala Mr. Siro? Na natambua hali yako, pole sana. Asante. Umemwambia chochote Isabella? Hapana, sijasema chochote kwao. Sikumwambia naelekea wapi usiku huu. Nadhani kivyovyote atakuwa amenitafakari vibaya. Da, nawezaje kumwambia mwanangu? Nawezaje kuambia wanangu juu ya msiba wa mama yao? Nawaza sana kuhusu Lucy pia. Yupo masomoni kwa sasa. Akipatwa na taarifa ya janga hili, nahisi litamtoa kwenye mchezo wa masomo. Hataweza kufanya vizuri. Nawaza sana Naira. Ni mambo tu ya kawaida. Haya mambo yanatokea. Japo yanaumiza, lakini itabidi tu uambie ukweli watoto wako. Hauwezi kuficha chochote kile. Nilishuhudia machozi ya Mr. Siro. Alilia sana. Alilia ndani ya gari lake. Lakini nilisimama pale kama mfariji kwake. Nilihakikisha najitahidi kumweka sawa kwa namna moja ama nyingine kwenye yale mazingira magumu aliyokuwa anayapitia. Nikawa pembeni yake usiku mzima kama binti yake, kama mtoto wake wa pekee kwenye ule usiku. Na kulipopambazuka ndipo nilipoanza kuona ndugu wa Mr. Siro hata wa ile upande wa yule mama wakifika pale hospitali. Muda huo na mimi nikaamua kumwacha Mr. Siro na kuacha taratibu nyingine zichukue nafasi. Sijui ni nani aliyemwambia Isabella kuhusu kifo cha mama yake. Alifika pale hospitali haraka huku akiwa analia. Alilia sana. Alilia kwa nguvu kiasi kwamba kila mtu aliyemuona alijua wazi kabisa huyu ndo mtoto wa yule mama aliyefariki. Sikuwa na budi kumfuata Isabella kumtuliza, lakini haikuwa rahisi.
Aliona kana kwamba mimi ndo adui yake namba moja duniani, kama mimi ndio chanzo na niliyesababisha mama yake kupoteza uhai. Pale ndipo nilipokuwa na wakati mgumu kuliko nyakati nyingine zote nilizowahi kuwa nazo. Taratibu zote zilifuatwa na mwisho wa siku tuliweza kumpumzisha mama yake kwenye nyumba ya milele. Baada ya hayo yote, sasa ndipo nilipoona dunia ina rangi nyingine zaidi. Dunia ilikuwa ina rangi nyingi sana. Maana Isabella akaamua kunivaa mazima mazima kuwa mimi ndio chanzo cha mama yake kupatwa na umauti. Kwamba mimi ndiye niliyemnyima chakula mama yake, mimi ndiye niliyefanya yote haya mpaka umauti kumfika. Zile tuhuma ziliniumiza sana moyo wangu, kwani angejua kama yale yote yaliyofanyika yalifanywa kwa uhasama wake, basi asingenitupia lawama zote zile. Naira mimi nilikaza moyo kwa kile kipindi. Nakumbuka hata Lucy alirudi nyumbani kwa ajili ya ule msiba. Nilikuwa nikikaa chumbani kwangu tu. Nilipokuwa namaliza kazi zangu, basi niliingia chumbani na kukaa ili kuepusha magomvi hapa na pale. Maana hata Lucy ambaye alionekana mwema kipindi cha nyuma, lakini kipindi hiki alionekana ni binti mwenye sumu kali sana kwangu. Aliamini moja kwa moja mimi nimemuua mama yake. Maneno ya Isabella yalizidi kusambaa, yalizidi kuwa sumu kwa Lucy, naye Lucy alionyesha wazi hajavutiwa na kile kitendo. Niliishi vile kwa muda kidogo sasa, lakini yale maisha niliona yakinishinda, nikiwa bado sijatimiza kile nilichokuwa nahitaji kutimiza chini ya yule baba, nikiwa bado mnyonge na sielewi maisha ya mtaani yamebadilika au vipi. Mimi Naira niliamua kufungasha kila kilichokuwa cha kwangu ili niweze kuondoka. Nakumbuka hiyo siku Mr. Siro hakwenda kazini, alibaki nyumbani. Asubuhi watu waliamka, lakini hakuna walichokuwa wakijishughulisha nacho. Niliona si vema, Mr. Siro hajanikosea chochote, yeye ni mwema kwangu. Niliamka na kwenda kumwandalia chai. Baada ya hapo nikaendelea kufungasha kile kilichokuwa cha kwangu. Moyo ulikuwa ukiniuma sana. Nilijikuta natoka na machozi, machozi mengi sana. Nilifikiria ni maisha gani naenda kuyaishi mtaani. Nimebahatika kupata mahali pazuri pa kuishi, lakini sasa napakimbia. Naondoka mimi mwenyewe. Nilibaki nikilia kule chumbani. Nilikaa peke yangu na mwisho nikamaliza kufunga kila kitu nilichokuwa nahitaji kufungasha. Ni muda sasa wa kutoka. Nitoke nikamwage Mr. Siro. Namwaga vipi? Namwambia naenda wapi? Ni nini kinaniondoa pale kwake? Hayo maswali yote nilikosa majibu pale atakapokuwa ananiuliza. Mambo ambayo Mr. Siro hayafahamu, vitu ambavyo hajawahi kuviona vikitendeka. Swali ni je, ataamini? Ataona mimi labda ninataka tu kuondoka, au nimeshapata mwanaume wa kunishughulisha, au nimeshapata kitu kingine natamani kuondoka mle ndani, au nimeshamchoka ndo malipo ninayomlipa, au nataka kujiona mimi ndo mkubwa kuliko watoto wake. Nilikuwa nikijiuliza vitu vingi sana kichwani mwangu. Leo mimi Naira naondoka bila kufukuzwa, wakati aliyenisaidia pale ndani hajui chochote kuhusu mimi. Nilifikiri sana siku ile, lakini mwisho niliamua kuchukua yale maumivu na kuyabadilisha kwa ujasiri. Niliamua kuchukua maamuzi magumu. Nilitoka nje nikiwa na mizigo yangu. Mkononi mwangu nilikuwa na pesa ambayo Mr. Siro aliwahi kunipatia kule sokoni. Nakumbuka ile pesa sikuitumia. Nilihifadhi itanisaidia mbele kwa mbele kwa chochote kitakachotokea. Na leo pesa ambayo nimeihifadhi inakwenda kuniokoa. Nilishamuita yule bodaboda ambaye alinichukua siku mbili zilizopita. Nilifahamu huyo ndo bodaboda pekee ambaye anaweza kunichukua pale na kunipeleka sehemu nyingine kwa bei rahisi, si sawasawa na bodaboda wengine. Ghafla nikiwa bado sijaondoka, Lucy alitoka chumbani kwake na kuniona nikiwa nimejiandaa tayari kuondoka. Alibaki akinishangaa, wewe unaondoka unaenda wapi? Mbona kimya kimya? Aliniuliza hivyo na kuingia ndani haraka kwenda kumuita dada yake Isabella.
Nikaona wazi mambo yangu yameshaharibika tayari. Mimi nilitaka niondoke tu bila wao kufahamu, lakini naona kama kila kitu kinaenda kuwa wazi. Nilishagairi hata kumwaga Mr. Siro. Nini hiki kinakwenda kutokea? Ehe, we dada, unaenda wapi asubuhi yote hii? Naondoka. Nilisikia kicheko cha dharau masikioni mwangu. Mbona hausemi sasa? Huagi. Unaondoka tu na hutoi taarifa. Unatukimbia? Eh? Au unataka kutuibia vitu vyetu? Umefungasha virago vyote hivi ni vya kwako, una uhakika? Mm? Aliniuliza Isabella huku akishika mabegi yangu ili aweze kukagua. Sikutaka mambo yawe mengi. Niliamua kufungua ile mizigo yangu na kumpatia ili aweze kukagua kila kitu. Sikufikiri kama Isabella angefanya kweli. Alikagua kitu kimoja baada ya kingine. Una bahati sana we dada chokora. Ulikuja hapa na vinguo vyako vichafu, vina harufu mbaya, harufu kama zote, lakini leo unaondoka unanukia mdada. Unaondoka na manguo kama yote. Upate nini kingine tena? Mm? Tayari umeshapata sasa na unaondoka. Haya, uwe na safari njema. Nilichukua ile mizigo yangu na kutaka kupakia kwenye ile bodaboda. Ila subiri Naila, unaondoka kwa ridhaa yako au kuna jambo ambalo umepanga? Mm? Umemwaga Mr. Siro. Usikute umeshapangishiwa nyumba mwenzetu. Maana wewe ulivyosizani kama unaweza kuishi maisha ya peke yako. Eti ujitegemee, sio kweli. Usikute hata una mipango na baba. Mm? Isabella aliongea vile na kwenda haraka kumuita baba yake. Niliona tayari mambo yangu yameshaenda kuharibika kabisa. Kama Mr. Siro atajua basi asingeruhusu niondoke. Nikamwambia yule bodaboda apakie ile mizigo haraka tuondoke. Sikutaka tena kukaa pale. Yule bodaboda alipakia haraka ile mizigo, lakini kulikuwepo kuna Lucy pale. Lucy alikuwa akinizuia kwa namna moja ama nyingine kuondoka. Lucy, naomba nipishe, sitaki kubaki hapa tena. Nipishe na kuomba. Niliongea na Lucy lakini hakutaka kunipisha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Baada ya kufika nilimpatia pesa, lakini aliishia kuniangalia tu na kuondoka. Hakutaka pesa yangu yoyote. Alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri sana. Alijua kabisa kuna mahali ninapitia, kuna mateso ninayapitia. Hivyo aliamua kuniachia hata ile pesa iweze kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Aliponiacha sina pa kwenda, mimi Naira nimebakia pale chini na mizigo yangu. Hapo ndipo moyo ulianza kuniuma. Nilihisi maumivu makali sana ya moyo kiasi kwamba nilishindwa kwenda popote na kuamua kutafuta mahali tulivu kabisa niweze kukaa. Maisha yangu yamerudi upya. Maisha yale ya mtaani yamerudi. Lakini safari hii yamerudi nikiwa na ufahamu wangu. Nishakuwa tayari binti wa miaka 20, umri ambao ningeweza kutafuta ajira mahali popote pale. Nikiwa nimekaa, mara simu yangu ilianza kuita. Mpigaji alikuwa si mwingine bali ni Mr. Siro.
Aweze kufika pale kwa haraka. Nilimuelekeza na baada ya muda mfupi Mr. Siro alifika. Alisimamisha gari yake pembeni na mahali pale nilipokuwa. Yule baba alikuwa na huruma sijapata kuona. Aliumia sana baada ya mimi kuondoka. Mara ya mwisho kumshuhudia yule baba akitoa machozi ni kwenye msiba wa mke wake. Lakini ile siku alitoa machozi kwa ajili yangu. Baada ya kuniona nikiwa nimekaa bila kuwa na namna yoyote, nimekaa kama mtoto yatima, mimi na mabegi yangu, aliumia sana. Alinichukua tukaingia kwenye gari yake. Nikaanza kumwelezea matatizo yote niliyokuwa napitia pale ndani, kuanzia marehemu mke wake mpaka ya sasa ninayoyapitia mbele ya Isabella. Hapo ndipo Mr. Siro alipopata mkanda mzima wa stori inayoendelea pale ndani. Jinsi gani ninavyoishi, maisha yangu yako vipi, nilimwelezea kila kitu. Leo hii nimeamua kumwelezea. Japo nimechelewa, lakini bado nina nafasi nyingine. Akaniuliza ni kwa nini nilikuwa simwambii, ni kwa nini nilikuwa simuelezei. Lakini nilikuwa simwambii kwa sababu ya usalama wangu. Mke wake angenifanya kitu kibaya. Angenifanya kitu kibaya. Nilimweleza kuwa sitokaa tena pale ndani. Sasa hivi niko tayari kuhangaika na maisha ya mtaani. Siwezi kurudi tena pale kwa sababu ya tabia za mtoto wake. Kama mama ameshafariki tayari na nimeshamsamehe, lakini Isabella amerithi tabia za mama yake. Sitaweza kuishi naye tena pale ndani. Lakini Mr. Siro aliendelea kuniomba na kunisihi nirudi pale ndani. Aliniahidi kwamba angerekebisha kila kitu. Sasa ameshajua tatizo lilokuwa linanisumbua. Angekuwa tayari kurekebisha kila kitu. Akanielezea na jinsi ambavyo mke wake aliweza kumshawishi asiweze kunipeleka chuo. Yote hayo niliyajua ile siku. Niliyajua ile siku nilipofanya maamuzi ya kuondoka. Baada ya hapo tulianza safari ya kurudi tena nyumbani. Nilirudi ni kwa sababu ya Mr. Siro tu, lakini nikijua wazi hakuna kitakachobadilika pale ndani. Tulifika nyumbani kwake tena nikiwa na mabegi yangu. Baada ya Isabella na Lucy kuniona nikiwa na baba yao, walitoka haraka na kukaa tayari wakinisubiri. Mr. Siro alishuka kwenye gari na mimi pia nikashuka. Sikuwa na kinyongo chochote, lakini wale watoto ukweli walinichosha. Nilikuwa tena sina hamu nao. Nilishusha mabegi yangu, baba yao akawaambia wanisaidie kubeba. Isabella aligeuka kana kwamba hajasikia, lakini Lucy alishasogea tayari kwa ajili ya kunisaidia. Mr. Siro aliamua kumuita Isabella kwa sauti ya ukali sana. Baba, unanihitaji hivyo mwanao? Kama hauna adabu unaweza kugeuza mgongo wako kama ulivyogeuza, lakini kama unaniheshimu mimi baba yako utafuata agizo langu. Lakini mimi sikutaka mambo yawe mengi, sikutaka abebe mabegi tena, nilibeba mwenyewe. Lucy alishabeba begi moja na mimi nikabeba lilofuata. Nilijisemea kimoyomoyo, haya maisha yanahitaji uvumilivu sana, Mungu nisaidie. Lakini Mr. Siro alishapata picha tayari, alishamuona mtoto wake jinsi anavyogeuza shingo bila kuwa na hiana. Hawezi hata kupretend mbele ya baba yake, anageuza shingo. Isabella alishanifanya mimi kuwa adui yake. Niliingia ndani kwenye kile chumba nilichokuwa nikilala, nikaweka begi langu. Asante sana Lucy, naomba uwe na moyo huo huo uliokuwa nao leo. Haujawahi kunifanyia ubaya wowote, na mimi nitakuheshimu hivyo hivyo, wala sitakubagua kwenye maisha yangu. Nakupenda sana. Nilimwambia Lucy yale maneno kwa sababu nilijua ndo mtu pekee anayeweza kusimama na mimi. Licha ya kwamba dada yake anampandikiza sumu za hapa na pale na kumpa maneno mengi mengi, lakini Lucy alikuwa hana moyo wa Isabella. Aliondoka bila kusema chochote na kufunga mlango wangu. Lakini muda huo huo aliyofunga mlango wangu, nilisikia mlango ukigongwa tena. Nilitoka haraka na kufungua mlango na kumkuta Mr. Siro. Nilishtuka sana baada ya kumwona pale mlangoni kwangu. Sio kawaida yako kuwa hapa. Kuna nini?
Oh, samahani. Nilifikiri nje itakuwa inaniuma sana. Jiandae, tunatoka muda si mrefu. Nataka nikupeleke ukale. Na baada ya hapo tutaendelea na taratibu nyingine za hapa nyumbani. Hapana Mr. Siro, nitapika tu. Wala usiwe na wasiwasi kwenye hili. Hapana, sio wakati sahihi wa kuingia jikoni. Ni jioni sasa. Washtue Lucy na Isabella tunatoka. Aliongea hivyo na kuondoka. Aliniachia mtihani ambao ulikuwa ni mzito sana. Nilifahamu wazi kuwa watoto wake hawanipendi. Na bado ananiambia niende niwape taarifa. Lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa linanipa ugumu kwa namna moja ama nyingine. Ukizingatia zile skendo na taarifa zilizokuwa zikiendelea kwamba mimi ninatoka na baba yao. Wangenielewaje? Kwa nini mimi niwapelekee taarifa? Ulikuwa ni mtihani ambao sikufahamu majibu yake yalikuwa ni nini. Chumba changu na chumba cha Isabella ni vyumba ambavyo vilikuwa vinatizamana. Nilitizama ule mlango wao na kusogea ili niweze kuwapa taarifa kwa kile nilichoambiwa na Mr. Siro. Niliita Lucy kwa sababu nilifahamu ndo mtu pekee anaweza kunifungulia mlango. Niligonga sana na mwisho wa siku mlango ulifunguliwa. We kichaa, unagonga mlango bila ustaarabu wowote. Huoni kama watu tumepumzika? Eh? Samahani, lakini baba amesema jiandaeni. Anatoka na ninyi muda huu. Oh, baada ya kufurahi naye ndio muda huu wa sisi kutoka naye, si ndio? Mwambie huyo mume wako, sijui ni nani yako, sisi hatuwezi kwenda. Kama atataka aende na wewe tu. Yalikuwa ni majibu ya Isabella kwenye masikio yangu. Nilijiuliza sana, nikaseme yote kwa Mr. Siro au niache? Maana alishaniambia nimwambie chochote kitakachokuwa kinaendelea mle ndani. Nimwambie. Lakini nikisema ni kama mambo yataendelea kuwa magumu. Ni kama Isabella atataka kulipa kwenye kila kitu nitakachomharibia. Niliamua kuachana na zile kauli za Isabella na kwenda kumweleza kwamba watoto wake wamesema hawawezi kwenda. Lakini kabla sijafika kumwambia zile taarifa, nilijiuliza, nikimwambia wamegoma atasema twende wawili. Nawezaje kwenda na Mr. Siro? Hapana, siwezi kwenda. Kama Isabella na Lucy hawataenda na mimi sitoenda. Nilitoka chumbani kwangu na kuelekea jikoni kwenda kupika. Sikutaka mambo yawe mengi. Nikiwa jikoni naendelea kupika, nilishangaa Isabella anaingia. Wewe, si ulisema tunatoka na Mr. Siro ama? Mbona kama upo jikoni unapika? Aliniuliza kwa mshangao mkubwa sana. Isabella, nimekufuata ukaniambia hautaenda. Unashangaa nini kuhusu mimi kupika? Eh? Makubwa. Kwa hiyo safari ndo hakuna. Sidhani tena, maana nimeshaamua kupika chakula. Oh, mwenzetu, sio levo zetu kabisa. Siku hizi unaamua tu. Ukitaka kufanya hili jambo unajiamulia. Haya, maana mwenye maamuzi yake kwenye hii nyumba imeshakuwa ni wewe. Nyumba hii ipo mikononi mwako. Alisema hivyo na kuondoka kwenda kwa baba yake. Baada ya muda Mr. Siro akaja. Sijui alienda kumwambia nini. We Naila, mbona unapika? Nimekwambia tunatoka, au hujawapa taarifa wenzako? Lakini sio kweli, umewapa taarifa na ukaja kupika. Unamaanisha nini? Sikutaka kuwa mnyonge tena mbele ya Mr. Siro. Nilimweleza kila kitu. Nimeenda kuambia watoto wake na wamesema hawatokwenda. Lakini nikiwa jikoni napika nimeshangaa kuwaona. Basi Mr. Siro baada ya hayo yote aliyamaliza. Akasema tunatoka. Baada ya siku chache kupita, Lucy aliniaga tena anaelekea chuoni. Kwa kuwa sikuwa na uadui wowote na Lucy, niliamua kumsindikiza mpaka pale stendi kwenye magari yao. Nyumba inabaki na watu wawili sasa, mimi na Isabella. Mr. Siro alikuwa ni mtu wa kazini, anaenda asubuhi anarudi jioni. Maisha yangu yatakuwaje? Ni mimi na Isabella. Siku zilikwenda, masaa yalikata, miezi ilienda. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda ule na sikuwahi kukielewa kwenye maisha ni baada ya Mr. Siro kuwa na kawaida kunigongea chumbani kwangu kila alipokuwa akirudi kazini.
Alikuwa anakuja na kunigongea, ananijulia hali yangu na baada ya hapo anaenda kulala. Sikuwa napenda kile kitu kwa sababu kilikuwa kinatengeneza taswira mbaya kwa Isabella. Ilifikia kipindi Isabella akaanza kuniita mama yake mdogo. Si mama yake tu mdogo, mama yake wa kambo. Maana Mr. Siro ni kama alikuwa ananijali mimi zaidi kuliko yeye. Sikuwa namuogopa sana kwa sababu alishakuwa amenipa uhuru wa kuongea naye chochote, basi nilipanga kumueleza kile kitu. Siku moja alirudi kazini kama kawaida yake na kunigongea. Nilifungua mlango na kumsalimia. Marahaba mwanangu, unaendeleaje? Naendelea vizuri baba, pole na kazi. Asante. Mr. Siro, samahani kama utojali. Bila samahani. Baba, umekuwa ukinijali sana siku zote, na siku za hivi karibuni umekuwa ukinijali sana. Naona kama umezidisha sana kunijali. Unanijali sana kuliko mtoto wako Isabella. Naomba babangu isiwe hivyo. Naomba uache kwa muda. Maana hiki kitendo cha kutoka kazini na kuja kunigongea mlango na kunijulia hali kinajenga taswira mbaya sana kwangu. Mtoto wako unagombana naye kila siku kwa sababu ya tuhuma ambazo marehemu mke wako alikuwa akizifahamu na kuninyanyapaa kupitia hizo. Na kuomba tu baba yangu, wewe ni baba kwangu na utabaki kuwa hivyo. Sipo tayari kuzibeba hizi tuhuma mbele ya watoto wako. Nisamehe sana. Na ambapo utarudi kunigongea mlango wangu basi sitofungua. Badala ya mlango wangu naomba ugonge mlango wa Isabella. Ugonge mlango wa mtoto wako. Nahisi kama ukimjali atakuwa sawa. Nahisi mambo ya humu ndani yatapungua hata kidogo. Nilizungumza vile. Baada ya hapo nikaamua kuondoka na kumwacha Mr. Siro akiwa amesimama pale. Sijui alikuwa anafikiria nini mlangoni kwangu, lakini sikusita kusubiri ili aweze kuondoka na mimi nirudi kitandani kwangu. Alikaa kwa muda kidogo pale mlangoni. Baada ya muda nilisikia akiondoka. Tukaishi vile. Mr. Siro alikuwa akirudi kazini siku za hivi karibuni, akawa anagonga kwanza kwa Isabella, baada ya hapo anagonga kwangu. Siku moja nikiwa chumbani kwangu naendelea na shughuli zangu za hapa na pale, nilishangaa kuona mlango wa chumbani kwangu ukifunguliwa bila mtu kubisha hodi. Baada ya kutazama ni nani aliyefanya vile, nilimwona ni Isabella. Oh, unajifanyia usafi. Lakini najua huu usafi umesababishwa na nini. Haya, unamvutia tu. Utaendelea kumvutia wala hata usijali. Usijishughulishe sana. Mbona kama umekuja kwa shari Isabella? Umenikuta nikiwa nimetulia, naomba huo utulivu uendelee. Mimi nipo tayari kuwa rafiki yako. Nipo tayari kukusikiliza matatizo yako, lakini sio kwa namna hii. Amani? Amani uipate ndani ya hii nyumba? Eh? Labda umwambie kipenzi chako baba yangu akupe hiyo amani unayotaka, lakini sio kwangu mimi Isabella. Sawa basi, ulikuwa unahitaji nini kutoka kwangu Isabella? He? Wewe ndio kuniuliza swali kama hilo? Koma we dada, hapa ni kwetu. Hata nikiamua kuja kulala kwenye hiki chumba ni mimi tu, ni kwetu. Usinipangie sehemu gani ya kupumzika, usinipangie ni nini nifanye ndani ya hii nyumba. Nyumba ya baba yangu, sio ya kwako. Sikuamini yale maneno, lakini nilishangaa Isabella akijikung'uta miguu na kupanda kwenye kitanda changu. Nilimtizama na kumuacha tu. Ulishai kulala kwenye vitanda vizuri kama hivi hapo kabla? Isabella, najua wakati wote unataka shari kutoka kwangu, lakini mimi sipo kama unavyofikiria. Sitaki ugomvi. Oh, sawa. Na vipi kuhusu baba yangu? Unadhani kuwa karibu na baba yangu sio ugomvi huo? Mimi naweza kukubali. Naweza kukubali, lakini sio kwa hivi. Labda anitafutie mama mwingine, lakini sio mama mdogo kama wewe. Hayo unayoyafikiria yanatoka kwenye fikra zako tu Isabella. Mimi Naira siwezi kuwa kwenye fikra zako. Mr. Siro ni baba yangu. Siwezi kuwa naye kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Leo ndio unataka kuthibitisha kuwa wewe ni mtoto wa Mr. Siro wa nje ya ndoa, si ndio? Umekuja kwetu kwa njia ya uchokora tu, au nimekosea? Kumwelewesha Isabella ilikuwa ni kazi kubwa sana. Isabella alikuwa ni mtu ambaye haelewi. Akishasimamia msimamo wake amesimama nao, yuko amenyooka nao. Isabella, hamna kitu kinachoweza kuja kubadilika kwenye maisha yangu. Mimi ni mtoto niliyeokotwa tu, na mara zote nimekuwa nikisema hivyo. Sawa, mimi nilihisi upweke, nikaona nije chumbani kwako tupige stori za hapa na pale. Sawa, karibu. Isabella alinitizama na kuniacha tu. Uwepo wake chumbani ulinifanya nikose cha kufanya. Nikabaki nimekaa tu. Baada ya muda Mr. Siro alirudi nyumbani. Alifika na kugonga mlango wa Isabella kama ilivyo kawaida. Isabella, baba anagonga mlangoni kwako. Kamsikilize. Akimaliza ataenda chumbani kwake au atagonga hata huku kwako, sijali. Kweli muda kidogo ulipita, akagonga chumbani kwangu. Nilisimama na kwenda kufungua mlango, lakini Isabella alikuwa akinitizama jicho kali sana. Niliamua kurudi na kumuuliza, Isabella, mbona kama unanitizama hivyo? Amna, fungua tu. Kama hautaki nifungue mlango sema, maana kivyovyote vile Mr. Siro anataka kukuulizia wewe. Aniulizie mimi wakati kipenzi chake upo? Mimi si kitu kwake kwa sasa. Mtoto unatunzwa, sisi sio kama watoto wake vile, tumetelekezwa kwa sababu ya kichokora kimoja tu. Isabella, nilishasema sihitaji kusikia hayo maneno ya karaha kutoka kwako, tafadhali. Nilisema vile kwa hasira, na baada ya hapo nikafungua mlango na kutoka na kwenda sebleni. Mr. Siro alishindwa kuelewa ni nini kinaendelea pale ndani, maana aligonga kwa Isabella hajafungua. Anashangaa nikitoka nikiwa na hasira sana. Alijua ni lazima kuna kitu kinaendelea. Isabella aliitwa na babake kwa nguvu sana. Njoo Isabella, kuna nini kinaendelea? Hakuna kitu. Sasa mbona Naila ametoka akiwa na hasira sana? Umemfanya nini mwenzako? Sijui, maana hata mimi namshangaa tu. Hujui? Hujui na upo naye chumba kimoja? Unafanya nini kwanza huku? Baba, huyu ni shosti yangu. Kwani nikiwa chumbani kwake nakosea? Kutoka akiwa amekasirika ni kawaida yake, wala sio jambo geni kwenye macho yangu. Labda tu muulize ana shida gani. Isabella, nakufahamu vizuri sana. Sijakufahamu leo wala jana. Kwa sasa matendo yako yameshadhihirika kwangu. Wewe ni una tabia ambayo sio nzuri sana humu ndani. Una tabia ya kunyanyapaa wengine. Unaitoa wapi Isabella? Eh? Baba, nimemnyanyapaa nani? Mbona mimi nipo vizuri tu na Naira? Ulishawahi kupata kesi yangu yoyote? Na kufahamu vizuri Isabella. Naira hawezi kusema kila kitu kwangu. Lakini siku hizi mbili nimekusikia kwa masikio yangu na kuona kwa macho yangu kila kitu unachokifanya. Labda uniambie, chokola wa humu ndani ni nani Isabella? Eleza kwangu. Niambie mimi baba yako. Kuna chokora humu ndani? Mbona kama mimi sielewi? Mbona kama mimi ndo nasikia leo baba? Eh? Isabella alijifanya haelewi, hajui chochote kinachoendelea mle ndani. Isabella, wewe ni mtu mwenye tabia mbaya sana. Sijui hata hizi tabia umerithi kwa nani. Mtoto usiyekuwa na adabu, heshima, huna utu kabisa. Sijui niseme nini kwako. Unathubutu kusema mimi baba yako nipo kimapenzi na mtoto wangu Naila? Kweli? Unawezaje kusema maneno kama hayo? Eh? Mr. Siro alikuwa ni mtu ambaye amekasirika sana ile siku. Alikasirika na kuchafukwa na kile kitendo alichokuwa kikifanya Isabella. Baada ya hapo Mr. Siro aliondoka na kwenda chumbani kwake, na mimi niliamua kurudi chumbani kwangu. Lakini nilishangaa nikikutana uso kwa uso na Isabella. Mshenzi wewe, njoo. Alinivuta haraka mpaka chumbani kwangu. Niliogopa sana manake nilihisi angeweza hata kunipiga ile siku. Alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Nimekufanya nini? Isabella, mimi sina kosa lolote. Mbona unanivuta hivi?
Kilichokutuma umwambie Mr. Siro ni nini? Dhamira yako haswa ni nini? Eh? Unataka upendo wewe zaidi kuliko mimi, si ndio? Lakini Isabella, sio mimi niliyomwambia, amejionea yeye mwenyewe. Kaona wapi? Eh? Yale yote unayoongega hapa ndani kaya nukuu. Labda tu niambie, nimemwambia saa ngapi mimi? Hauhisi kwamba anasikia yote tunayozungumza humu ndani? Mr. Siro hakuwa anaelewa chochote humu ndani. Umemwambia na ndiyo maana amefuatilia kwa ukaribu sana. Sasa sikia, hicho kihelehele chako cha kwenda kusema kwa Mr. Siro kitakuja kuwa kigelegele. Subiri. Aliondoka. Nilijiweka kitandani nikiwa na mawazo sana. Sikuelewa nifanye nini kwa wakati ule. Nilijua wazi Isabella amekasirika na atafanya jambo kubwa zaidi. Ni lazima alipize kisasi. Lakini nikiwa na tafakari, mlango wangu uligongwa tena. Nilitoka. Alikuwa ni Mr. Siro. Baba, sikia Naira, unakubali kuteseka humu ndani. Unamwogopa Isabella, si ndio? Sikia Naira, ukiwa mnyonge kwa Isabella atakuonea kila siku. Kwa sasa nimeshafahamu vurugu yenu humu ndani na umekuwa mpole sana kwake. Nahitaji kuikomesha hii tabia. Baba, nikiwa sijaongea chochote, mlango wa Isabella ulifunguliwa. Ulifunguliwa na kuachwa wazi. Hatukuweza kuendelea kuongea tena. Mr. Siro aliamua kuondoka. Maisha yalikuwa magumu kwa upande fulani. Ilionekana hata kwa Mr. Siro, maana licha ya kuwa mtoto wake ana tabia mbaya, lakini alishindwa kabisa kumdhibiti. Ilikuwa ni kazi ngumu kumdhibiti Isabella kwenye ile tabia aliyokuwa nayo. Ilifika kipindi hata Mr. Siro naye alikuwa akiongea na mimi kwa kujificha sana. Alikuwa akimwogopa Isabella. Alikuwa kama mchawi au jini ndani ya ile nyumba. Alikuwa anaamua yeye nini kifanyike na nini kisifanyike ndani ya ile nyumba. Niliishi kwa sababu tu sikuwa na pa kwenda. Lengo langu ni kujiimarisha zaidi kiuchumi, ili pale nitakapotoka ndani ya ile nyumba basi niweze kujitegemea mwenyewe. Kuna pesa ambayo nilikuwa naipata kutoka kwa Mr. Siro, maana alikuwa ndo rafiki kwangu. Hata mimi nilikuwa ndo rafiki yake wa pekee mle ndani. Isabella hakuwa mtu kabisa. Lakini kwa maelezo ya Mr. Siro aliniambia kuwa hata mama yake alikuwa hivyo. Ni kama amerithi kila kitu kutoka kwa mama yake. Akaniambia tena na kunipa siri nzito ambayo nilikuwa siwezi kuitambua na nilikuwa sijawahi kuitambua. Akaniambia pindi Mr. Siro mwenyewe aliponichukua na kuniweka pale ndani, basi kulikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Alikuwa ananiona kama mtoto mbaya, na ndio maana mara nyingi alikuwa akiniadhibu adhabu za hapa na pale bila kujali chochote. Hata watoto wake walipokuwa wakikosea, basi aliniadhibu mimi. Yote hii ni kwa sababu hakunipenda kabisa. Alikuwa akinichukia, alikuwa akiniona labda mimi ni mtoto wa nje wa Mr. Siro. Hivyo hakunipenda hata kidogo. Nikagundua nilikuwa na maumivu makubwa sana. Kipindi cha uhai wa yule mama nilikuwa nikiteseka mno. Hata sasa bado naendelea kuteseka. Sasa ninajua maumivu ya manyanyaso. Mimi nilikuwa najua labda kile kipindi alikuwa akinionya tu kama mtoto wake, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni moja ya adhabu alizokuwa akinipatia kwa makusudi kabisa. Mr. Siro hatimaye amenifungua ufahamu wangu. Kwa hivyo ninajua wazi Isabella amechukua tabia za marehemu mama yake kwa makusudi kabisa. Ni ngumu sana kumdhibiti. Tayari ameshakuwa msichana mkubwa. Roho mbaya iliyochanganyika na kiburi vilitawala kwenye maisha ya Isabella. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kikiniuma sana kwangu na ile nyumba kama Isabella, kama maisha aliyokuwa anataka tuyaishi mle ndani. Na hata yale ambayo Mr. Siro aliniahidi, hakuna hata moja lililoweza kutimia. Hakuweza kutimiza chochote kwa kumwogopa mtoto wake. Alikuwa mtu hatari sana kwenye ile nyumba. Wanasema vya kurithi vinazidi, lakini kwa Isabella ilikuwa ni maradufu zaidi. Ilifika kipindi hata ile nuru ya uso wake ilipotea kutokana na roho mbaya aliyokuwa nayo. Muda ulizidi kwenda na likizo ya mdogo wake Lucy ilifika.
Kama kawaida ya maisha yao walikuwa wakilala pamoja na kuniacha mimi kwenye chumba changu. Lakini baada ya siku kupita, Mr. Siro alianza kuchukua taarifa za Isabella kupitia simu. Ilikuwa ikifika muda tunategesha simu ili kurekodi maongezi yote ambayo Isabella atakuwa akiyafanya mle ndani. Isabella alikuwa ni mtoto wake wa damu, lakini Isabella alikuwa akimuona babake kama adui yake, akiamini kwamba baba yake ananifanya mimi kuwa mama yake. Siku moja Isabella aliingia chumbani kwangu kama kawaida yake, akiwa na tabasamu zuri usoni mwake. Ilikuwa ni kawaida yake kupretend. Ukimuona unaweza ukadhani ni rafiki mzuri sana anayependa watu, lakini alikuwa na roho mbaya sana. Naira, nimemwambia Lucy akusaidia kupika leo upumzike, lakini najisikia kupiga stori na wewe. Nimekuja tupige stori. Nilishangaa sana, maanake ilikuwa sio kawaida yake. Hakuwahi kufanya hivyo hapo kabla. Alikuwa akiingia chumbani kwangu anaingia na kisirani. Wa kupiga stori uwe wewe? Nilimuuliza ili niweze kudhibitisha lile swala. Mambo ni kama yanaendelea ya ajabu sana. Isabella anaweza kupiga stori na mimi? Alinitizama na kuniambia ndio, nimekuja kupiga stori na wewe rafiki yangu. Hivi baada ya mama kufariki umeona mabadiliko gani humu ndani? Maisha yanaendaje? Nadhani maisha yanazidi kuwa magumu kwa upande wangu. Hakuna badiliko lolote la zaidi. Unadhani maisha magumu yanasababishwa na nini? Na muundo wa maisha tu, wala hakuna kingine. Kuna nafasi kubwa sana imepwaya humu ndani, lakini ndio maisha yanazidi kuwa magumu. Na kwa nini ulitaka kuondoka baada ya mama kufariki? Nisingeweza kuishi na furaha tena hapa ndani. Nilifikiri nimebeba mzigo mkubwa ambao nisingeweza kuubeba peke yangu. Ndio maana nilichukua maamuzi ambayo niliona ni sahihi kwangu. Mimi najua kwa nini ulitaka kuondoka. Hakuna anayeweza kutoa jibu la hilo swali zaidi yangu. Nafahamu, lakini Naira, ulituangamizia mama yetu. Ili kusudi nilimkatisha asiendelee kuongea ule upuuzi wake. Hivi Isabella, unawezaje kunifikiria mimi na Mr. Siro? Kwanza umeshawahi kuniona hata na mwanaume mwingine hapa ndani? Yaani hata huko mtaani ulishawahi kuona? Jamani, bodaboda wako umemsahau au leo unamkana? Ile siku alikujia hapa. Isabella, hakuna kitu unachoongea kinaweza kuwa cha kweli. Sikia, usiendelee kunikera hapa ndani. Naomba utoke chumbani kwangu. Eti Naira leo uliye kuja kama chokoraa humo ndani unanifukuza ndani ya nyumba yetu? Kweli unanichekesha wewe. Unadhani naweza kuondoka kwa hizo kauli zako? Eti naomba utoke chumbani kwangu. Kama ulizaliwa hapa basi nitatoka, lakini kama haukuzaliwa kwenye hii nyumba naomba ukae kimya. Koma kunifukuza. Nilibaki nikimtizama Isabella nikiwa nina hasira sana. Nikaona kuendelea kuishi pale ndani ni kama tu nitaendelea kujinyong'onyeza mimi mwenyewe. Nikaamua kunyenyuka kitandani na kuamua kutoka nje. Baada ya kufika, simu yangu ilianza kuita nikiwa mlangoni. Nikakumbuka kuwa nimeiacha simu yangu. Pindi narudi kuichukua, Isabella akakimbia haraka na kuichukua. Oh, naona baba mwenye nyumba anapiga. Baba mjengo. Shika. Sikutaka mambo yawe mengi. Nikachukua ile simu na kutoka kule chumbani. Sikutaka kuipokea pale pale. Nilikuwa na maumivu ya kufa mtu. Moyo wangu uliniuma na kujikuta najuta kwa nini nirudi pale ndani. Nakumbuka nilimheshimu Mr. Siro lakini sikupaswa kurudi. Na huu ndio wakati wangu mwingine wa mimi kuweza kuondoka kabisa mle ndani. Sikutaka kuwa na mambo mengi, kwani Lucy tayari ameshaivisha chakula na kila kitu kilikuwa wazi. Kilikuwa mezani chakula, yani kila kitu kinaendelea vizuri. Nikasubiri wakati ambao wengine wanakula, ndipo nitakapoingia chumbani kwangu na kuchukua pesa zangu niweze kuondoka. Nilitizama kila kilichokuwa cha kwangu, lakini jambo ambalo sikulifanya ni kuchukua nguo zangu. Moyo uliniuma sana.
Kwani mtu aliyenisaidia kipindi chote cha maisha yangu namkimbia kana kwamba nimemuibia. Lakini yote nilifanya kwa sababu ya amani ya moyo wangu, kwa ajili ya usalama wa maisha yangu. Zile tuhuma ambazo Isabella alikuwa akinipa hazikuwa nzuri kwangu. Hata jamii ingesikia basi ingechukulia lile swala sio la kawaida. Naira nilijikuta natokwa na machozi pale chumbani, lakini ndiyo yalikuwa maamuzi yangu ya mwisho. Niliamua kuandika ujumbe mfupi kwa Mr. Siro nikimkaribisha chakula ili aweze kwenda kula. Sikutaka hata ile bodaboda kuja kunichukua niliyoizoea. Niliondoka nikiwa na pesa zangu mkononi, pesa nilizozihifadhi kwa kipindi ambacho nilikuwa mle ndani. Mimi ni binti wa miaka 20 tu, ninatoka humu ndani, naamini kabisa nitakwenda kuishi maisha. Mimi ni mtu ninayeweza kufanya kazi, lazima nitapambana. Nilitoka na kwenda mbali kabisa na ile nyumba. Nilifika mahali ambapo sikuwa naelewa naelekea wapi tena. Nilijihisi ni mtu niliyetengwa. Sikuwa na uhakika wa mahali pa kulala, lakini nilikuwa na uhakika ni wapi na kula. Ni kwa sababu ya zile pesa ambazo nilikuwa nimebeba. Nilikuwa nikila kila wakati. Kwenye swala la kula tusikuteseka. Usiku wangu ulikuwa ni mgumu, maana mazingira yenyewe yalikuwa hayaruhusu kabisa mimi kuwa nje, tena mtoto wa kike. Nilikuwa nalala tu mahali nitakapojisikia kulala, nitakapoona pana usalama kidogo. Maumivu yalikuwa yanazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Nililia, lakini nitafanya nini? Hata simu yangu tu yenyewe niliiacha kwa Mr. Siro. Niliondoka na pesa pekee basi. Nguo, kila kitu niliamua kuachia pale ndani. Maisha yangu yakawa ya hivyo kwa kipindi fulani, mpaka pale nilipoweza kupata mahali pa kujihifadhi. Nilipata rafiki ambaye alienda kunihifadhi. Nilienda kuomba kazi, nikajikuta nazoea kabisa maisha yangu mapya. Na huyo rafiki aliamua kunisaidia na kuishi na mimi Naira. Ni miaka 3 sasa toka nimetengana na watu wa ile nyumba, Mr. Siro, Rusi na kivuruge wao Isabella. Sitakuja kuisahau. Sitakuja kusahau jambo hili la kwenye maisha yangu. Stori hii ya maisha yangu sitakuja kusahau. Niliteseka sana kwenye ile nyumba. Ile nyumba ilikuwa ni kama mwiba kwangu. Niliishi kwa sababu nilikuwa natakiwa kuishi pale. Niliishi kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kwenda. Isabella, sitakuja kumsahau huyu binti. Ni jina pia ambalo halitakuja kunitoka kwenye maisha yangu, kwenye akili yangu, kwenye kila hatua nitakayoipiga kwenye maisha yangu, lazima nije nikumbuke Isabella. Ni binti aliyenifanya nikaishi maisha magumu sana. Ndugu msikilizaji, na huu ndio mwisho wa kigongo chetu kizuri cha simulizi iliyokwenda kwa jina la Isabella. Isabella amekuwa na mengi, amefanya vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye jamii zetu za kila siku, lakini Naira ni binti aliyejitahidi kuvumilia, na mwisho wa siku uvumilivu ulimshinda. Japo wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge, lakini Naira alishindwa kuyaoga yale maji. Mimi naye hatujui yalikuwa ya moto au ya baridi, lakini nadhani kuna kitu tumejifunza. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri kabisa. Usikose kutufuatilia Simulizi na ACKOSTORY. Kama hujasubscribe fanya hivyo. Ni mimi Madam Grace. Bye bye, tukutane wakati mwingine.